Mheshimiwa, wageni waalikwa, wadhamini mbalimbali na wenzangu, Bwana Kazaura mwenyekiti wetu, na niseme wasanii mbalimbali ambao umekuja, na naona hata na wa media mpo na fundi mitambo naona inampiga chenga, lakini tuseme itifaki izingatiwe. Jamani, karibuni sana kwenye ukumbi. Naomba tumpigie makofi mgeni wetu rasmi. Naomba tumpigie makofi makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba zako tunazijua na uwepo wako hapa kama cheo kipya nilichopewa cha mlezi, na wewe nadhani ulezi ndio umekuleta hapa. Naomba tumpigie makofi, ni mlezi wa CCM Kagera.
Mengi sana, mengi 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 mengi.
Nadhani festival zinaanza kuibuka ibuka, lakini sasa hii ya kwetu chini ya mama yetu Mama Hajat Fatma imebidi mlezi aonekane na ameonekana. Nashukuru sana na ofisi yako waliokuleta hapa. Sasa mimi ni mlezi wa Buhaya Festival ambayo kama ilivyosemwa kuna vijana mahiri sana, Bwana Kazaura, Wilson Kazaura na mke wake Nancy Kazaura na David Mjemura, hawa naomba msimamishe kwa karibu, na Tarutetura naye naomba msimamishe kwa karibu, manake hawa lazima niwe mkweli, hawa ndio wenye maono. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilifanya kuitwa, walinifuata pale nyumbani kwangu Mikocheni, wakasema tuna hili tunataka tulifanye, sasa tunakwendaje? Kwa hiyo waheshimiwa sana washiriki, nimeandikwa hapo kwenye program eti mimi ni mdhamini. Mimi ni mdhamini wa mawazo, sio mdhamini wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mawazo mnaweza mkakaa wenzangu na kamati baadaye nadhani nitapata nafasi. Sasa wazo hili kwamba festival, nimekaa Umoja wa Mataifa miaka mingi na kazi zetu kule huwa ni kuorganize conferences na festivals. Tulianza pale kwa mdhamini wetu hapo, mwekazina wetu Bwana Mjemura ana Safari Resort pale. Mwaka jana tukafanya jambo letu, na kama kuna uongozi wetu wa Kinondoni hapa tujaribu kualika, tulikuwa wachache, lakini leo tuna Mheshimiwa Balozi wa Uganda. Naomba asimame, naomba tumpigie makofi. Huyu Mheshimiwa mgeni rasmi balozi wa Uganda tulikuwa naye kwenye first festival na sasa anakuja. Kwa hiyo napenda sana ku recognize other ambassadors. I would like to recognize the other ambassadors who have come. Thank you very much.
Tukwaniriza nnyo ssebo owulire ng'ali mu maka gammwe.
Sasa ya kwangu ni mafupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu hili ni kongamano la furaha, lakini pia ni semina na workshop ya maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera na eneo la Buhaya. Sasa imeonekana na inajulikana, na sina budi kutoa shukrani zangu kupitia kwenu viongozi, Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa, kwamba sisi mkoa wa Kagera tangu serikali ya awamu ya sita kwa kweli tunapiga hatua ambazo lazima mwambie Mama Samia kwamba tunazitambua na tumpigie makofi. Kidogo mushkeli serikali yetu tuyaseme yale ambayo yanatutangaza. Sasa mimi leo sio msemaji wa mambo hayo. Msemaji wa mambo hayo ni Dr.
Florence Rutechura. Huyu ni mchumi, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ametayarisha andiko ambalo liki kama mitambo haitatuangusha, maanake naona skrini zimenyamaza, lakini teknolojia Mwafrika hajawahi kuwa rafiki kwake. Kwa hiyo mambo inabidi Mheshimiwa mgeni rasmi utusamehe pamoja na jitihada zote, lakini naona sasa niamini kwamba watu wote wanasikia huko walio nyuma na wanaona kwa sababu skrini zimezimika. Lakini andiko lile litaweza kukusimulia yale ambayo unajua unayajua na ambayo lazima nikiri. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Hajat Fatuma Halali, huyu mama tumpigie makofi tena, kwa sababu na kama nilivyosema, nimeona mambo mengi, nimeona viongozi wengi, lakini huyu kwa kweli tuna bahati na tunamshukuru sana Mama Samia na tunakushukuru wewe Waziri Mkuu kutuletea Hajati huyu, kutulea kama mama, kutupenda na kuhangaika. Huyu ameonekana kwenye korida za Dodoma akitafuta fedha kwa mkoa wa Kagera. Mpigie makofi jamani. Mimi nina vyanzo vyangu vya wanasema tumemwona anakatiza, yani mkuu wa mkoa yuko kule anakatiza kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Pamoja na hayo fedha hazitoshi. Lakini tamasha hili limefadhiliwa na sisi wenyewe kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati. Kwa nini limefadhiliwa lenyewe? Kwa sababu hii ni taasisi ambayo inalelewa sasa, imesajiliwa rasmi chini ya sheria za nchi. Sasa inakwenda kuweka concept ya sisi wana diaspora, lakini walio nyumbani, kuijuka omuka. Kuijuka kugiraki, kuijuka omuka. Mambo ni mengi sasa Dr. Rutechura atasema, lakini cha msingi kutambua matatizo ya mkoa wetu kwamba uko mbali pembezoni mwa Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba tutavuta viwanda badala ya kwenda Kisarawe, hiyo nayo ni kujidanganya. Sisi nguvu yetu ni ziwa letu, nguvu yetu ni ardhi zetu, nguvu zetu ni mifugo yetu, kwa sababu viwanda tunavyoweza kuvivuta sisi ni vile ambavyo vimejikita katika rasilimali zetu. Hatuwezi kushindana na wale ambao wako karibu na bandari na kadhalika. Lakini hayo yote atayainisha Dr. Rutechura. Mimi niseme kwamba baada ya hapa Buhaya Festival ni taasisi. Taasisi hii imesajiliwa na taasisi hii inatafuta ninyi wadhamini wa tamasha hili kujiunga nayo. Haimbagui mtu yeyote, ili mradi unalipa nini kiingilio kwa kanuni zitakazowekwa. Unavyoona kila nini, naomba mtupigie makofi, maanake wote ni wafadhili hapa, usio? Na naomba niombe radhi, maanake wengine najua mmekaa mambo yalikuja yakawa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo meza zikakaa kama zilivyo, lakini yote ni heri, au sio? Kwa sababu mgeni rasmi amekuja, sherehe hii iendelee. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tunaomba mgeni rasmi tufanyie, tunataka sisi taasisi hii iendelee. Taasisi haiendelei kama haina taratibu na kama haina mfuko wa maendeleo. Kwa hiyo tutaomba sana utakapokuja hapa na wewe tukusikie Mheshimiwa mgeni rasmi, unatuachaje? Unatuachaje? Maanake tunajua kwamba wewe utakapoanzia wengine watafuata nyayo. Sitaki kusema maneno mengi, nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo naomba nirudi kwa MC, nirudi kwako kwa sababu ninayotaka kusema yote ya mkoa wetu sisi ni kwamba lazima tuendeleze mkoa wetu, na tukio hili linaonyesha kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Naam mama. Udhaifu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Emili megireki iendelee.
Egendelele.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.